Sisi kama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, niseme katika kipindi cha hii miaka 3 ya uongozi wa Rais Samia, chuo chetu kwa kweli kimepata mafanikio makubwa. Sisi kama chuo, kwanza nishukuru kwamba kubwa la kwanza ambalo limeendelea kufanyika katika kipindi hiki cha uongozi wa Mama Samia ni utulivu wa nchi, lakini utulivu wa chuo chetu, kwa sababu kama mnavyofahamu vyuo vikuu mara nyingine huwa vinakumbwa na matatizo ya vurugu za wanafunzi, migomo ya wafanyakazi, lakini kwa kipindi kizima cha hii miaka 3 kwa kweli chuo chetu kimekuwa na utulivu mkubwa ambao umetufanya tutekeleze majukumu yetu kwa ufanisi mkubwa sana. Na kwenye mambo ambayo naweza kuyataja ya kipaumbele, kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini na serikali yake anayoiongoza kwa ujumla kwa kuendelea kukipa fedha chuo chetu ili kiweze kutekeleza majukumu yake. Na hapa niombe nizungumzie uwepo wa mradi ambao tunauita mradi wa HEET au wa High Education Transformation Program, ambako chuo chetu kama vilivyo vyuo vikuu vingine ambavyo vimekuwa sehemu ya huu mradi, sisi tulitengewa na hizo fedha zimetolewa kwa kipindi cha miaka 5 ijayo, ambako miaka 3 tayari tumeshaanza kutekeleza huu mradi. Chuo kilitengewa shilingi za Kitanzania bilioni 73.6, na hizi fedha tumezielekeza kwenye mambo makubwa manne. La kwanza ni upanuzi wa miundombinu ya chuo chetu. Kutumia hizi fedha ambazo tumetenga bilioni 50 tutazielekeza kwenye upanuzi wa miundombinu ya chuo, na huu upanuzi utafanyika kwenye campus zetu kubwa tatu ambazo zina wanafunzi, kupata fedha na msukumo kutoka serikali kuu wa kufanya uboreshaji mkubwa katika chuo chetu. Na hii imepelekea kwa miaka 3 iliyopita tumepata ongezeko kubwa la wanafunzi. Wakati serikali ya awamu ya sita inaanza, udahili wa chuo chetu ulikuwa kati ya wanafunzi 13,000 kuja 14,000, lakini sasa tunavyoongea udahili wetu umepanda na kufikia wanafunzi 17,000. Na hii ni kwa sababu ya upanuzi wa miundombinu ambao ulifanyika, hasa ujenzi wa jengo letu kubwa tunaita jengo la mafunzo Mtambuka au jengo la Mtambuka, Multi Purpose Teaching Complex, ambayo ina uwezo wa kuchukua wanafunzi 3,200 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hilo limetupa sisi uwezo mkubwa sana wa kuongeza idadi ya wanafunzi, na kwa njia hiyo tumepanua fursa ya vijana wa Kitanzania ambao walikuwa na matamanio ya kusoma elimu ya juu, na huku nyuma ilikuwa haiwezekani kwa sababu ya miundombinu hafifu. Kwa na hilo tunapenda nichukue hii nafasi kushukuru sana serikali, lakini hasa rubani wetu Mama Samia Suluhu Hassan.